Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa yetu, na hasa tunaendelea katika somo la sarfa. Lakini yatambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi, kwa kuwa wazee hawa wametufanyia wema mkubwa kabisa wa kutupa ilmu, basi nasi tunakuchotea kidogo katika yale ambayo tumeyatoa kwa mashekhe zetu.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri nyingi na salama nyingi, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyatoa kwa mashekhe zetu. Ndugu zangu, bila shaka tukiwa tunaendelea katika kutazama mulhaqu birrubai, kwa maana vitendo ambavyo vimefananishwa na vitendo vyenye harfi nne za asili biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na milango yake ni sita, na ndio maana tukasema wa sitatu minha limulhaqi daharaja, na milango sita miongoni mwa hiyo ni milango ya kitendo ambacho kimefananishwa na namna kinavyotamkwa kitendo kinachosomeka daharaja, yani chenye harfi nne za asli. Wayuqalu lihadhihi sita, na husemwa au huitwa milango hii sita almulhaqu birrubai, huitwa ni vitendo vilivyofananishwa na namna vilivyo vitendo vyenye harufi nne za asli. Tukasoma mlango wa kwanza tukasema fauala yufauilu faualatan wa fiala. Mlango wa pili tukasema faiala yufailu faialatan wa fiala. Lakini mlango wa tatu ndo huu tunausoma leo, tunasema albabu thalith, mlango wa tatu, fa'wala yufawilu fa'walatan wa fi'walan. Mauzunuhu, mizani yake jahwara yujahwiru jahwaratan wa jihwaran. Wa alamatu an yakuna madhihi ala arba'ati ahrufin biziyadati alwawi baina alaini wallami wa binauhu aidan litaadiyah nahaw jahwara zaidun alqur'ana. Tunasema albabu thalith, mlango wa tatu, fa'wala, alifanya kwa umakini. Yufawilu, anafanya kwa umakini. Fa'walatan, kufanya kwa umakini. Wa fi'walan, na kufanya kwa umakini wa hali ya juu. Mauzunu, mizani yake jahwaran, alidhihirisha kwa umakini katika anachokijua. Yujahwiru, anadhihirisha kwa umakini katika anachokijua. Jahwaratan, Kudhihirisha kwa umakini, wa jihwaran, na kudhihirisha kwa umakini na ujuzi wa hali ya juu. Wa alamatuhu, na alama yake, an yakuna madhihi, ni kuwa kitendo chake cha muda uliopita, ala arba'ati aharufin, kwa kuwa kina harfi ngapi? Nne. Kwa nini? Biziyadati lwawi baina alaini wallami, kwa kuzidi wau baina ya aini lkalima na lamu lkalima. Hii wau imezidi baina ya aini na lamu lkalima. Tunakwenda sawa sawa. Wa binauhu aidan litaadia, na jengeo lake ni la taadia, kwa maana fi'lu, fa'il na maf'ulin bihi. Matha nahau, mfano ukisema jahwara zaidun alqur'ana, amedhihirisha Zaidi Qur'ani. Ukisema jahwara, maana yake amedhihirisha kuanzia kusoma, haraka zake, tajwidi, maana zake, nahau zake, sarfa zake, ndio linaingia neno jahwara. Maana kumekuwa na umakini wa hali ya juu na mambo mengi yamekwenda katika hali za namna hiyo. Jahwara zaidunil qur'ana, amedhihirisha kwa umakini na ujuzi wa hali ya juu zaidi, amedhihirisha Qur'ani katika hali za aina kadha. Hapo tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo hii tumeona ni mulhaqu birrubai, na huu ni mlango wa ngapi? Wa tatu. Sasa basi, kwa nini tunasema mathala jahwara asluhu?
Jahara,
Jahwara asluhu, asluhu jahara.
jahara,
Tayib, jahara hadha fi'lu thulathi mujarrad fazida fihi alwaw limulhaqi birrubai baina aini lkalima wallami lkalima fasara jahawara, jahawara. Thumma uskinat ainu lkalima litamami binai lwazni fasara jahwara yujahwiru jahwaratan wa jihwaran. Mauzunuhu fa'wala yufawilu fa'walatan wa fi'walan. Tunakwenda vizuri hapo eh? Kwa hiyo na hapa naona mnanielewa sasa eh? Sasa huu ni mlango wa tatu katika mulhaqu birrubai, katika vitendo vilivyofananishwa na vitendo vyenye harfi nne za asili. Kwa hiyo ukikuta sehemu yote imeandikwa jahwara, unajua hii ni kitendo gani? Ni mulhaqu birrubai. Unajua kuna harfi iliyozidi hapo, kimezidi nini? Unajua imezidi ni nini? Wau. Wapi imezidi? Baina ya nini? Baina ya aini lkalima na lamu lkalima. Kwa hiyo kwa hali ya namna hii kitendo hiki maana yake kinamfanya mtu atafsiri ya kwamba aliyofanya tendo hili amelifanya kwa umakini wa hali ya juu, sawa, katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo jahwara zaidun alqur'ana, ameidhihirisha zaidi Qur'ani, ameidhihirisha kwa namna, kwa tafsiri, kwa makhraji yake, kwa kila kitu, yani amekifanya kwa umakini, ndio linaingia neno jahwara. Lakini ikiwa kama amedhihirisha lakini hatujajua umakini wake, tunasema jahara fulanu alqur'ana, jahara fulanu alqur'ana, amedhihirisha fulani Qur'an. Lakini inawezekana kulikuwa na makosa, inawezekana kuna mengine aliacha kwa kutumia neno jahara. Lakini ikiwa jahwara, maanake hakuna alichoacha, kapita katika zile engo zote zilizokuwa zinatakiwa katika hali za namna hiyo, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tunafundishana au kuelekezana kanuni hizi ili tunapofasiri Qur'ani tuifasiri vizuri, tunapofasiri maneno ya Bwana Mtume Muhammad tufasiri vizuri, na tunapofasiri pia maneno ya wanavyuoni tutafsiri vizuri, na hata kanuni zinazotafsiria sheria tuzitafsiri kwa ufasaha wa hali ya juu. Kitafsiri vya ovyo ovyo, basi ndio mmoja anasema man saa sam'an saa al-ijaba, mwenye kusikia vibaya na majibu yake anatoka vile vile kwa ubaya. Sasa inawezekana mtu kasoma maneno ya wanavyuoni kayaelewa vibaya, basi na mishipa ya shingo itamtoka vile vile kwa uelewa wake ule mbaya, ndio mishipa itamtoka kwa na hali ya namna hiyo. Ndio maana tunasoma hizi kanuni Kwa ajili ya kufahamishana. Unaweza ukamwambia mtu mfano mtu anaweza akasema katika kauli za wanavyoni umirna bittibai, umirna bittibai la bibtidai, tumeamrishwa kufata sio kuzusha. Sasa huyu mwanachuoni akisema umirna bittibai, ittibai inatokana na kitendo gani? Bittibai, tabaa, sawa. Katika tabaa ikawa it tabaa, maanake ni fi'lul mutawaa hiyo. Kwa maana ukisikia umirna bittibai sio kufatafata tu, kwa maana tumeamrishwa kufata kitu ambacho kinachokwenda sambamba na usahihi, ndiyo maana yake. Sasa kuna mtu anatafsiri tumeamrishwa kufata. Sasa na lengo lake anakuambia haya unayoyafanya wewe hatujaona kwa wanavyuoni waliotangulia, kwa sisi tumeamrishwa kufata. Ni kweli sisi tumeamrishwa kufata? Hatujaamrishwa kufatafata tu, bali tumeamrishwa kufata vitu kwanza kwa kuvifahamu na ujuzi navyo wa hali ya juu, ndio tufate, sio tufatefate tu kwa sababu tumeamrishwa kufata. Tumeamrishwa tutafakari. Wa tilkal amthalu nadribuha linnasi la'allakum, lazima tutafakari. Kweli kasema mwanachuoni fulani, lakini na akili zetu pia hazifanyi kazi. Mathalan mwanachuoni au wanachuoni wamesema, jamani, anayefanya bid'a ni kitu kibaya zaidi kuliko kufanya muharramat, vitu vilivyoharamishwa hivi, alafu na wewe ukakurupuka na maneno haya, hauoni kama unaweza ukapeleka watu motoni ambao hata wastahiki kwenda motoni? Wamesema kweli wanavyuoni, lakini walilenga hicho wanachotafsiria wewe. Ndio maana hizi kanuni tukizisoma vizuri, umirna bitibai, tutaanza kwanza kuangalia neno ittiba. Ittiba linatokana na kitendo gani? Kumezidi nini katika hili neno? Na hichi kilichozidi kinatafsiria maana yake nini? Kikituletea maana tunapata ala, kumbe mabwana wakubwa hapa walikusudia 1 2 3. Tunapata kufahamu mambo katika ufasaha uliokuwa mzuri zaidi. Kwa hiyo sarfa ndio hii tunaendelea nayo. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie kusoma na kuelewa. Narudia tena, kusoma kila mtu anaweza, kutafsiri kila mtu anaweza, lakini kuelewa ndio shughuli inakuja hapo. Je, anachokisoma kwa makhraji nzuri, tafsiri nzuri, kaelewa? Hiyo ndio shughuli. Hizi ndio kanuni zitatufanya tuweze kuelewa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Inshallah usikose kufuatilia darasa letu lijalo. Allah atujalie kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.